Taarifa kutoka Simiyu. Hatimaye IGP atoa kauli, jeshi la polisi Tanzania wahusiki na utekaji hapa nchini. Mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amesema jeshi la polisi Tanzania halihusiki na vitendo vya utekaji, huku akisema ni kweli matukio ya utekaji ya watu kujiteka yapo, lakini polisi wanapambana kukamata wahalifu na kuokoa wanaotekwa. Akiongea mkoani Simiyu, Camillus IGP Wambura alisema hatuhusiki na utekaji watu, sisi ni jeshi ambalo linalinda usalama wa watu na mali zao. Wanaoleta tuhuma za namna hiyo ni vitendo vya kutuvunjia adabu. Matukio ya utekaji yaliyofanyika, jeshi la polisi linafanya kazi kubwa na kuwakamata wahalifu na kuokoa wanaokuwa wametekwa. IGP Camillus Wambura aliendelea kusema kuwa kwa mfano, alitekwa mtoto mwenye ulemavu wa ngozi na kuuawa. Wale ni jeshi la polisi? Aliuliza swali hilo. Jeshi la polisi limewakamata wale. Kuna mtoto mwingine alitekwa Geita na watekaji walidai wanaomba milioni 5 kwa wazazi wa mtoto huyo. Jeshi la polisi limewakamata na kuokoa mtoto huyo. Wale walioteka ni jeshi la polisi? Aliendelea kuuliza maswali hayo. IGP aliendelea kutoa mfano mwingine. Kuna mtoto alitekwa Mbeya na wazazi kudai watoe milioni 20, lakini mtoto huyo aliuzwa na mama yake. Kwa hiyo alijifanya mtekaji ili wapate pesa kutoka kwa baba wa mtoto huyo. Au ni jeshi la polisi? Aliendelea kuuliza maswali hayo. IGP aliendelea kusema kuwa kuna watu walijipoteza na kudai wametekwa. Tumeshuhudia juzi Mwanza, mtoto wa miaka 12 amejiteka na mdogo wake na kudai pesa kutoka kwa wazazi wao. Cha msingi jamii ibadilike, jamii yetu iache taarifa za uongo. Tuzingatie maadili, kuteka watu, kujiteka na kutoa taarifa za uongo. Nyie waandishi mnapopewa taarifa hizi, mwe mnacheki na vyombo vyenye mamlaka ya kuchunguza. Tusichukue tu maneno mtu mmoja anasema nimetekwa, ametekwa, amepotea, tayari mnakwenda kutoa taarifa kwa jamii. Ni taarifa kutoka huko Simiyu. Hatimaye mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amesema jeshi la polisi Tanzania halihusiki na vitendo vya utekaji, huku akisema ni kweli matukio ya utekaji na watu kujiteka yapo, lakini polisi wanapambana kukamata wahalifu na kuokoa waliokuwa wametekwa. Taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Donald Trump amtamtangaza Vance kuwa mgombea mwenza wa urais. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametangazwa rasmi kuwa mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican baada ya kupata kura zilizotosha kuwa mgombea. Katika hatua nyingine, Donald Trump ametangaza seneta wa Ohio JD Vance kuwa mgombea mwenza wake, ambapo kama Trump atashinda, Vance atakuwa makamu wa rais wa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametangazwa rasmi kuwa mgombea wa urais wa Marekani kupitia chama cha Republican baada ya kupata kura zilizotosha kuwa mgombea. Katika hatua nyingine, Donald Trump ametangaza seneta wa Ohio JD Vance kuwa mgombea mwenza, ambapo kama Trump atashinda, Vance atakuwa makamu wa rais wa Marekani.